Hebu tukipatilizeni kitabu cha Allah. Ni aibu leo kumuona Muislamu Ramadhani hii imeingia hajasoma hata juzuu moja. Wewe Muislamu hata juzuu moja basi umumucha ukasoma ukamaliza Qur'an. Ramadhani imeingia mpaka Ramadhani yaisha. Kweli huoni aibu? Huoni haya? Wenzako wasoma Qur'ani wamaliza, kila baada ya siku tatu mtu kashamaliza msahafu aanza moja. Wewe huna moja wala haupo, na wajiona uko sawa tu, kawaida tu. Utakuwaje wa kawaida? Huwezi kuwa wa kawaida. Wenzako watakuona kawaida tu, sawa tu, lakini si kawaida hiyo. Wewe uko katika kiwango kibaya kabisa, unatakiwa utoke hapo, na waweza kutoka. Hii mahadi na hiki chuo kimejengwa na kimeanzishwa kwa lengo la kuwakomboa Waislamu kwenye hilo. Njoo usome, acha ujinga, acha maneno ya watu, kaa chini usome. Ukisoma utaona faida ya kusoma Qur'an. Kwa hiyo tunaposoma Qur'ani tutakiwa tuijue maana yake, tuwe tuizingatia. Sasa hizo ni hatua nyingine zitaendelea. Lakini utajuaje maana yake? Utaizingatia vipi wakati kuisoma mwenyewe huijui? Kuushika ule msahafu tuwaogopa hivi. Unaona kama kitabu cha uchawi. Qur'ani si kitabu cha uchawi. Qur'an ni dhidi ya uchawi, ni dhidi ya mashayatini. Ukiisoma Suratul Baqara, nyumba ambayo husoma Suratul Baqara haingii shaytani. Akhdhuha baraka wa tarkuha hasara la yastati'uha al-batala. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hivi, kukamatana na Suratul Baqara ni baraka, unakuwa umebarikiwa wewe, na kuiacha Suratul Baqara ni masikitiko na ni majuto. Na sura hii haiwezi na wachawi. Tulalamika, oh mimi nakabwa, watu sio hivi. Wewe Baqara shikamana nayo, soma Baqara basi kwisha. Hakuna cha mganga wala nani, si maji marefu wala maji mafupi wala nini. Baqara basi kwisha.